Shemeji, mimi naomba unielewe. Mimi hili jambo siliwezi shemeji yangu. Naomba unisaidie shemeji. Ni mangapi mimi nimeyafanya katika hii familia toka kipindi kakako yupo hai. Kweli shemeji, unashindwa kunisaidia mimi japo kidogo tu nipate furaha moyoni?
Shemeji, mimi nakuelewa sana na najua yale ambayo unayapitia katika moyo wako. Alafu isitoshe mimi unavyoniona hapa sio kama napenda hiki ambacho kinafanyika kwenye familia. Kuna wakati naijutia nafsi yangu, huwa napiga magoti kwa Mwenyezi Mungu kuomba msamaha kwa yale ambayo pia yanafanyika. Lakini mimi nikwambie kitu kimoja, sina pesa yoyote au sina uwezo wa aina yoyote wa kununua penseli ya kufuta maandishi ambayo yameandikwa na familia. Wao wameshaandika na wino wao mwekundu. Mimi kwangu siwezi kubadilisha chochote. Kuna wakati natamani kabisa nifute, lakini haifutiki.
Shemeji, naomba unisaidie, mbona unanifanya kama unijui?
Shemeji, mimi nafahamu hali unayopitia, nafahamu mengi sana, lakini vile nakumbuka enzi za uhai wa kaka yangu. Najua mengi mmeyafanya kwa ajili yangu pia na kwa ajili ya familia. Nakumbuka fadhila zako pia ambazo umezifanya kwangu, lakini hiki siwezi kubadilisha. Yameshatokea, yamepangwa haya, lazima yatimie. Labda nikwambie kitu kimoja usichokijua. Hata huyu mke wangu ambao unamuona, mimi huyu nimemrithi baada ya kutokea matatizo kama yaliyomkuta mume wako. Kwa hiyo hata huyu mimi mwenyewe nimerithi, lakini kuna wakati naumia, najutia kwa haya maamuzi na haya mambo ambayo yanaendelea kwenye familia. Nikuombe kitu, mimi nadhani una akili, una ufikiri mkubwa kabisa kwenye ubongo wako, haujatoka kiakili. Kuna maamuzi ambayo umeamua kuyafanya, yafanye. Nipo nyuma yako, nitajificha kwenye kivuli chako.
Unamaanisha nini kusema hivi?
Shemeji, nikwambie kitu, ili chozi unalolitoa la kilio hiki ambacho unacholia kwa ajili ya mume wako, basi mimi nikwambie tu, unamkandamiza mume wako kule aliko. Toa chozi la furaha kumweka salama mume wako. Fanya hayo maamuzi, mimi nipo nyuma yako, nitakulinda.
Acha nifanye unavyoni.
Shemeji, ulipo mimi nipo na nitakuwepo.
Ila maumivu tofauti, nikidondoka niokote, Baba niokote. Kilio, kilio, oh kilio, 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 mama, oh kilio.
Ewe uliyewahi kukivaa hiki kitu, umemwacha mwanamke wako anateseka. Naomba uje mbele ya macho yangu, nataka kunena na wewe, nanena na wewe, njoo. Mwanamke uliyemuacha duniani anateseka, naomba unene na mimi. Wewe pekee ndiyo msaada. Jua swala ulilomwachia huyu mwanamke, ndoto zake ni kiza kwetu. Naomba unene na mimi, uniambie ufunguo wa maisha yake ni kauli thabiti kutoka kwako. Naomba unene na mimi. Sawa, nimekuelewa. Nenda, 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 nenda.
Hodi.
Karibu. Karibu.
Asante.
Mbona unaangalia sana mkononi mwako?
Hamna. Samahani mtaalamu. Kilichonileta ni kuhusiana na yule mteja wako, yale maji. Mimi kuna sehemu nilikuwa nimeyaweka, lakini nilivyorudi sijayakuta. Nilikuwa naomba kama kuna uwezekano unisaidie kuangalia nani aliyonizunguka kwenda kuchukua yale maji pale.
Mimi sina msaada katika jambo hili.
Lakini mtaalamu, mimi nakujua vizuri, hili swala huwezi kushindwa. Naomba unisaidie. Kweli, naomba unisaidie.
Kosa lako wewe ni kumzunguka baba mkwe wako katika hii. Hamna namna ya kusaidiki. Usaidikiki kabisa. Sina namna ya kukusaidia.
Sawa. Kama imeshindikana basi ngoja niende.
Nenda.
Nikaangalia njia nyingine.
Nenda.
Haya, asante.
O dunia, simama nishuke, yamezidia mengine yananielemea, nalifuta kulia kushoto ina.
Ndio hivyo shangazi, kama nilivyokuambia, mimi kuna jambo linanitatiza na hili jambo nilishawahi kumwambia mjomba, lakini hataki kunielewa. Sasa nikajua wewe nikikwambia unaweza ukanisaidia.
Sawa, mimi nimekuelewa shangazi, lakini kwa kuwa sasa hivi nipo na ugeni, nitakutafuta tuongee, tutajua nini cha kufanya. Wala usijali shangazi yangu.
Sawa shangazi, mimi nakutegemea, maana sina mwingine tena kumwambia.
Haya, karibu.
Haya, sawa, baki salama.
Dada, uamuzi ambao unauchukua sio mzuri wa kukimbia hapa. Japokuwa wana nia mbaya, lakini pia ni kwa usalama wa mtoto.
Kaka, kusema una nia nzuri na mtoto unanidanganya. Hicho kitu hakipo kabisa akilini mwangu. Na kuhusu mwanangu nitapambana mimi na sio wao, kwa sababu mimi ninavyoendelea kukaa hapa na kuwa mnyonge na matendo yanayoendelea yananifanya nakosa nguvu jinsi ya kumpambania mwanangu.
Tambua, popote ambapo utaenda lazima watakufuata. Hii ni damu yao.
Kaka, wacha waitafute, lakini siwezi kukubali kumwacha mwanangu hapa, kwa sababu sharti walilonipa wao, nikitaka niondoke eti huyu mtoto nimwache. Hivi mimi mtoto mdogo kama huyu namwachia nani hapa? Kuna ndugu kusema mwenye moyo wa kusema atamlea huyu mtoto? Mimi tu ananinyanyasa hivi. Je, mwanangu? Hicho kitu hakipo kaka, yaani siwezi kabisa. Na lengo kubwa la kukufanya nikuite hapa, nilitaka tu nikupe taarifa. Hata mjomba akiniulizia, yaani msihangaike kunitafuta, ninakoenda na uenda kukawa salama kuliko hapa. Kwa hiyo msinitafute.
Dada, siwezi kukupinga zaidi. Haya ndio maamuzi ambayo umeyachukua. Sawa.
We Saluma, kwa hiyo wewe Umekubali kuenda mjini? Na kuuliza tena, umekubali kuenda mjini? Tulikubaliana kwa kile jambo litalotokea utaenda sambamba na mimi, lakini leo unanikengeuka. Kwa hiyo utazidi kubaki katika uhai huu wa tofali mpaka pale utapokubaliana na mimi kwa kila jambo, kama utaendelea kubaki na mimi au kuzidi kubaki katika uhai wa jiwe. Mshenzi wewe.
Nione na mimi shachoka kuzimwaga damu, umetawala ushirikina na mengine nisoyafahamu, hata sura inakosa nuru, yani nafifia. Kama kulia tunalia sote, ila maumivu tofauti.
Huko ondoka.
Kuna sehemu nilitoka mara moja. Mjomba, mimi kuna jambo nataka nikwambie.
Jambo gani? Nakusikiliza.
Unajua jana nilienda kwa mke wa marehemu, lakini nilimkuta yeye na mdogo wake walikuwa wanaongelea habari ya kutaka kutoroka hapa. Sasa nimeona nilitaka nikamwambie mjomba mkubwa. Sasa nilivyokuona wewe bahati nzuri njiani hapa, nimeona bwana nikufikishie wewe ujumbe.
Unamaanisha shangazi yako anazungumzia kuhusu kutoka pale kwake?
Ndio.
Wewe ulikuwa na nani wakati yeye anazungumza hiyo kauli?
Wakati naenda nilikuwa mimi mwenyewe tu na niliwakuta kwenye maongezi. Baada ya kuingia mimi sikuondoka, nikawa bado nawasikiliza maongezi yao jinsi alivyokuwa anaongea. Sasa nikaona hili jambo bora niwafikishe kwanza kwa wakubwa.
Na wakati ulivyotoka pale, labda kuna mtu yote ulizungumza naye kuhusu hili?
Hapana, wewe ndo wa kwanza.
Basi usimwambie mtu mwingine yeyote kama umeniambia mimi. Usije ukaropoka. Mdomo wako kae kimya. Usimfikishie taarifa mtu mwingine yeyote yule na usimwamini. Hata ndugu yako Kipala yule. Yaani usizungumze naye yoyote yule kuhusu hili.
Sasa pale shangazi akisema labda atoroke, ujue kama litatupelekea sisi wakati mgumu, kwa sababu na sisi tutawajibika pia kumtafuta, na ndio maana bwana nimekwambia.
Wewe kwa sababu umekuja kuniambia mimi, yule hawezi kutoroka. Sielewa? Hawezi kwenda popote. Mimi nitajua njia gani ya kufanya, ila yule hawezi kutoroka hapa mpaka tufanye kile ambacho tumekusudia, na hii ni mila za sisi familia yetu. Wewe unalifahamu hilo. Kwa hiyo hili usimwambie mtu yoyote, na yule hawezi kutoroka hapa, ila kaa kimya, usimwambie yoyote yule, jifanye kama hujui wakati unajua.
Sawa, nimekuelewa.
Umenielewa eh? Usilopoke. Sawa? Unaweza kwenda. Kaa kimya. Ni bora aondoke.
Shafanya mengi mengine, lakini bado ninajipa imani, pengine zamu yangu kesho.
Kuna wakati namwangalia sana shemeji yangu. Kuna vitu vingi sana ambavyo pia naviona anaumia. Kaka, Mungu akulaze mahali pema.
O dunia, simama nishuke, yamezidia mengine yananielemea, nalifuta kulia kushoto linantiririka, nakazana kukimbia ila bado yananifata.
Japo nina dhambi, ila nakuomba hili hapo nifutia dhambi zangu. Mungu shahidi.
Nikipata wao wananuna, nikikosa wao wanafurahi.
Kaka, mara hii upo huku? Haya, sasa kaka, mimi ile swala langu lishakaribia.
na nahitaji kuondoka. Kwa hiyo nimeshamwambia Salma ajiandae na yupo kwenye maandalizi. Hivi nimemwacha kaelekea mtoto kaelekea kisimani, mimi nafanya mambo yangu binafsi ili niondoke. Natumaini kakaangu umelizia kwa ajili ya kuondoka na mtoto, si ndio? Nahitaji ridhaa yako.
Sawa, mimi niko ridhaa, na hata hivi huyu mtoto ukiondoka naye hapa uelekea naye mjini, maana yeye akili ataenda nazo zake, tabia ataikuta huko huko. Kwa hiyo niko tayari akabadilisha akili na tabia huko anakokwenda. Kwa hiyo ondoa shaka kuhusu mimi, nimekuruhusu.
Sawa kaka, haina shida, mimi nashukuru. Hata hivyo siwezi kuondoka nikaja kukuacha hivi hivi, hapana. Lazima nikuachie chochote kitu kwa ajili ya matumizi ya pale nyumbani. So unajua hata masuala ya nyumbani kakaangu.
Basi sawa, tashukuru sana.
Haya, mimi basi naelekea hapa bondeni mara moja.
Kwa hiyo unakwenda kwa mganga wako?
Oh. Kaka, mimi na waganga wapi na wapi? Na mimi naweza kutembea kwenda kutembea tu watu wa mtaa huu basi.
Shafanya mengi mengine, lakini bado ninajipa imani, pengine zamu yangu kesho. O dunia, simama nishuke, yamezidia mengine yananielemea. Nalifuta kulia kushoto linantiririka, nakazana kukimbia ila bado yananifata. Nikipata wao wananuna, nikikosa wao wanafurahi. Nikipata wao wananuna, nikikosa wao wanafurahi. Kilio,